Jambo, Mwalimu Abubakari Tsalo hapo, ukipenda mchawi Abubakari. Haya ndiyo maskani yangu. Unaweza kuona maisha yalivyo tofauti. Angalia upande ule, kamera chukua upande ule, naona kule juu kuna ghorofa, na angalia kando yake. Hapa nilipo ndicho kibanda changu, lakini si neno. Nazungumzia riwaya ya Vumba. Nimekuja kuketi hapa nje pangu nisome kwa tuo na tuo. Songa karibu bwana. Songa, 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 songa. Songa tu, usiogope. Chukua hii mali. Ionekane vizuri eh? Riwaya ya Vumba. Haya, angalia ni sura ya 5. Songa karibu, nataka mtazamaji aione vizuri. Sura ya 5. Ilikuwa ni jioni moja ambayo kukwambia ilikuwa ni siku gani nitakuwa na kuhadaa. Iliyoniita mama na kunikalisha kibagoni huku akiwa anaota na kukoka jiko la udongo la seredani. Nikamkaribia, moyo ukinidekadeka, nikijua yamejiri yasiyojiri ya Firauni. Tunatia pozi hapo. Mwandishi huyu anasimulia ya kwake, lakini mimi nikimfuata inanikumbusha hiyo Februari. Marehemu mama yangu aliniita. Mimi nakumbuka ilikuwa ni Jumapili saa 3 za usiku, natoka zangu michezoni Shatala, akaniita marehemu mama yangu, akanieleza kwamba palikuwa na maharage gunia moja, akaniagiza nitumie nusu, mahindi magunia matatu matatu, akaniambia nitumie moja. Kisha nilikuwa na pahali pale nyumbani, kanipa marehemu mama yangu, akaniambia nimtafute Tony Nganga, ana buchari pale Butere, lakini anatoka Shirota, tusemezane. Kifupi ni kwamba marehemu mama yangu alijua ningekuwa na wageni, lakini sikujua ni wageni gani. Moyo ulivyo mdekadeka ndugu yangu, mimi ulinidundadunda hasa na kunipapatika. Jumatatu alfajiri kunako saa 9 aliniita kwa wangu marehemu mama yangu, akawa ndo pumzi zake zinamtoka. Si neno, yamekwisha. Alipoandika mwandishi hadithi hii na sura hii, sina hakika kama alijua yaliyonikuta, lakini ndiyo kazi ya uandishi, ndiyo kazi ya waandishi, waandishi wabunilizi, waandishi wabunifu kama Hasani. Riwaya ya Vumba mimi inanisukuma miaka iliyopita. Ni riwaya zaidi, riwaya babu kubwa, riwaya jina kubwa. Si ubunifu, si umilisi wa lugha, si ufundi wa vitushi. Kama huna nauli, ipo siku ukiipata, pata riwaya hii, riwaya ya Vumba. Na ombi langu kwa wadau wa elimu kwenye wizara, kwenye kanseli ya mitihani, KICD pale taasisi ya kukuza mitaala, kitabu hiki kiangalieni, kinatosha kuwa riwaya rasmi, riwaya ya kiada, kitawafaa wanafunzi na kizazi kijacho. Riwaya ya Vumba oye! Nuria Bookshop itafute. Mimi nimeenda, nitaendelea kusoma, maana hizi kumbukizi zinaniliza.